Naam, ni mwezi wa neema. Basi wiki hii itakuwa wiki ya maombi mpaka siku ya Jumamosi. Kufunga, kula na kunywa. Kisha Jumapili itakuwa ibada ya maombi itakayojaa neema ya ajabu. Neema katika kazi yako, katika nyumba yako, neema kwa lolote unalofanya.
Kuanzia siku ya Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi kutakuwa na hiyo maombi. Utaingia maombini na hii maombi unaenda mfululizo. Ukiwa unaona kwamba umelemewa zaidi, fungua na kitu kama chai na silesi mbili za mkate, ufungue nacho na maji ukunywe, tuendelee na hiyo maombi. Maana kuna wengine labda hawawezi, lakini wale wanaoweza unaweza kuenda nayo mpaka siku ya Jumamosi.
Hivyo basi unangoja nini? Jiunge na mtumishi wa Mungu Bishop Alphonse ili anene mema juu ya maisha yako, yaani neema inenwe juu ya maisha yako.
Haya maombi tunaomba neema. Neema iguse nyumba yako, iguse watoto wako. Huu mwezi huu ni mwezi wa 5, ni mwezi wa neema. Hasa ni huu uingie katika maombi ili neema ishuke ikuwezeshe na wewe upite. Na neema inaweza kukupitisha mahali ambapo ulikuwa huwezi kupita na ukapita kwa neema.
Amen.
Watu wakaenda kujiuliza, imekuwaje hii, mbona huyu mtu amepita? Wakakushangaa, imekuwaje? Umepita kwa neema. Pigia Yesu makofi mahali ulipo. Umepita kwa neema.